Ukiokoka basi. Hata wachungaji wengi wameshindwa na huduma kwa sababu wamanya kamera kufunga tai, wamanya basi. Lakini kuna kazi ya muhimu anatakiwa ifanyike ili kazi ya Mungu iweze kusimama. Bwana asifiwe sana. Ili mtu akuja anataka kukubariki, utabarikiwa huna kitu. Haleluya. Kanisa la kwanza lilikuwa na watu wanafanya kazi. Kina Simon Petro walikuwa wanafua samaki. Na Simon Petro alikuwa anafua samaki, alikuwa anauza samaki, tena alikuwa ni mkubwa wa sako ya samaki ya uvuvi. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na meli zake za kufanya kazi. Kwa hivyo kazi ya Mungu haikuwa na mzigo. Watu wengi wameenda na wakashindwa kuelewa. Kama kuasa ihinye, utakuta hata kwa boma hata hakuna hata mhogo hata miti moja. Alafu tena ifikapo mwaka ujao, oh Mungu, oh Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua, tukiangalia Biblia kabisa katika msingi, ikanisa ishishoshe ibiri. Haleluya. Ukiangalia msingi wa kanisa ilikuwa ndio ya kwanza. Hata kama nchi inapata njaa, kanisa linakuwa la kwanza kutabiri kwamba kuna njaa, na inawekwa alert kama chakula ikipatikana iweko safe. Bwana asifiwe sana. Hata ni serikali chacha katika kanisa, kanisa limesimama. Lakini sasa kama nyinyi watu wa kanisa ndio mnaenda kulilia serikali, inaonekana huyo Mungu hafanyi kazi. Bwana asifiwe sana. Tuko na yatima wengi sana ambao si mpaka, kwani hawa yatima, mimi kuna kitu huwa nauliza, hawa yatima wako soko na makanisa eh? Kwa nini kanisa halina nguvu mpaka litegemee msaada kutoka nje? Kwa sababu hakuna maono. Haleluya. Kama kanisa litakuwa na maono, hakuna siku kanisa litakuwa na shida. Ama watu wengine wengi, lazima Mungu aanze kanisani ndio aende, ndio utaona kanisa la Mungu likisimama hata nchi inasimama. Watu waombe Mungu, watu wamtafute Mungu, wacha kuuliza maswali mengi. Tafuta Mungu, ingia ndani ya Mungu, elewa mambo ya Mungu, tembea na Mungu, ujulikane na Mungu na Mungu akujue. Kwa sababu mwaka ambao unaokuja, hivi watu wamelima, wamefanya nini? Mahali kwingi wamepata chakula, mahali kwingi hakuna chakula. Ilibebwa na maji, ilibebwa na sijui na nini. Lakini Mungu anakusudi. Watu, Mungu anataka watu wamrudie. Watu walianza vizuri na Mungu, lakini mahali walienda wakasema wako na Mungu, lakini kumbe Mungu alienda. Bwana asifiwe sana. Kama wana wa Israeli wakati walipotolewa mji wa Misri, walipofika katikati, hata kama Musa alienda kuchukua amri 10 huko mlimani, dakika kidogo wakasahau, wakaanza mambo yao. Na walipoanza mambo yao, waliomba hata katika la huyo Mungu, Mungu wa Musa, sijui Mungu wa nani, lakini hakuna chochote kilichotendeka. Kilichotendeka ni vifo viliingilia na watu waliangamia wengi. Sasa hii watu wanaomba Mungu, wanalazimisha kuomba Mungu, lakini hawalazimishi kujua kwa nini kuna shida. Haleluya. Wana wa Israeli wakati walipokuwa wanapigana vita, wanaenda wanapigana vita, wakishindwa wanarudi, wanauliza kwa nini tumepigwa? Na sisi si watu wa kupigwa. Bwana asifiwe sana. Kanisa kama litakuwa likiuliza maswali litapona, lakini kanisa haliulizi maswali. Kama ni ugonjwa tufanye maombi, fanye maombi, fire fire, lakini hii maombi huyu mtu anaumia. Haleluya. Mnampiga fire, huyu mtu anafanya nini? Anaumia.
Ingawa mnaona kwamba kazi mnafanya nzuri, lakini anaumia kwa sababu huyu mtu ako na maagano. Na hii maagano yeye hataki kusema. Haleluya. Siku moja nilikuwa na mtoto wa dada yangu, alikuwa anasumbuka sana. Na alipokuwa anasumbuka sana, nikachukua nafasi siku moja akamwambia, huyu mtoto hata msimpeleke mahali ya maombi. Ati mnampeleka kusikia mahali crusade iko ndio huyo. Anaenda anateseka, anangurumuka na chubuka. Hakuna cha uponyaji. Anajuma ulimi, nafanya nini? Kaka siku moja nikasema wacha niende kuomba huyu mtoto. Maana nikisema nitamwombea hapo hakuna kitu, kwa sababu wao wenyewe wanajua ni kitu gani ilitendeka kwa huyu mtoto. Ana nikawa hai, bahati Mungu akakubali. Yaani Mungu alitangulia. Bwana he, nataka huyu mtoto. Hai, nasikia kwa wale bantu. Ta, hai, nipatie mtoto. Mjomba he, twende. Bwana asifiwe sana. Nilipoenda naye hata hakuna mambo ati ya kufunga na kuomba sijui nini sijui nini. Mungu aliniambia hii ni maagano. Na hii maagano kuna mahali kila siku asubuhi inapelekewaga chai. Basi kaomba tu maombi na kuzungumza maneno. Nikakaa na mtoto, mtoto kapona, hakuna mambo ya kunyongwa kila siku ati napiga nduru usiku, hakuna nini, hakuna nini. Njoo, nimepona. Sasa wakati ya kumrudisha sasa mtoto hataki kurudi kwao. Lakini tukang'ang'ana yale mapatano, tulimwambia amechukua mtoto, wacha amepona, wacha arudi. Mtoto amepona mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa nazungumza nini? Tunapoomba Mungu lazima kuna kiwango kaona kwa lomba Mulungu na Mulungu ndio jibu. Usiusumbue Mungu. Kaa kwanza. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia inasema wakati Abraham alipoambiwa atoke, alikuwa kila wakati anakutana na Mungu. Baada ya miaka na miaka anangojea tu miujiza. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinamfanya achelewe katika ule muujiza wake. Amesikia sauti ya kutoka na ametoka. Lakini Sejile na Mulungu hakufuata. Ndio ametoka, sawa. Lakini Mungu hakumwambia atoke na mtoto wa ndugu yake. Haleluya. Ama hapo ukisoma hapo inasema atoke na ndugu yake. Unaona wekeni. Yeye ndiye alikuwa anajua siri ya Mungu na wewe ndio umepewa siri ya Mungu. Na kama umepewa siri ya Mungu lazima uichunge. Usio watu unashirikiana na mtu mwingine ati ndio Mungu amekuita peke yake. Na wewe ndio amekuita, na wewe ndio amekupatia siri. Na wewe ndio amekupatia ufunuo. Sasa Abraham amepewa neema na Mungu. Anaambiwa jina lako litakuwa jina kubwa. Pale popote utakapopita utabariki, utabarikiwa. Mtu akikulani atalaniwa. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umekosa kuelewa sauti ya Mungu. Kama watu wataelewa sauti ya Mungu hawatapata hasara. Watu wanaenda, wanachukua, wanaenda na Mungu, wakifika wanaona ni wao. Sasa Mungu Mulungu ndugu wake. Utakuwa ukisema Bwana asifiwe, lakini Bwana mwenyewe hayu. Bwana amera kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana akiwa anakupenda atakupatia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema usihuzunishe Roho. Ukienda kutatizana na Mungu, Roho ataenda. Na akishaenda utabaki peke yako. Tunaona watu wengi wametembea, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ameenda, wamebaki na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu. Hapa kuna Roho Mtakatifu, huyo ni Mungu mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu. Wakikuyu nasema Roho Mtheru. Hataki mambo mengine ya madoadoa. Sasa watu wameenda mpaka wakakosana na Mungu, akaona ni wao. Roho Mtakatifu hauzunishwi, akaondoka. Akabaki katika maisha magumu. Akabaki sasa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukienda kwa Biblia, Saulo aliyekuwa mfalme, wakati Mungu alimwacha, Roho Mtakatifu alitolewa akaleta Roho Mtakatifu. Sasa yule Roho Mtakatifu hakutaka Daudi, maana Daudi ako na Roho Mtakatifu na yeye ako na Roho Mtakatifu. Sasa hawasikizani. Kusoma hapo Biblia inasema nini? Yeye alikuwa anataka kuua nani? Daudi. Isha roho ikachemka, Roho Mtakatifu ikichemka, anataka kuua Daudi. Na Mungu akawa na hekima, ama Daudi akawa na hekima ya Mungu. Wakati isha Roho Mtakatifu yachemka, waenjwa kwa Daudi, wende ukabila uzeze paka isha roho paka isha roho bweba itulie. Sasa kama kutakuwa na Roho Mtakatifu mpaka kupatikane Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwenye nguvu ambaye anaweza ile Roho Mtakatifu, ndio huyu mtu apate amani. Haleluya. Lakini kitu ambacho kilikuwa kiko pale cha siri ni kwamba Mungu alikuwa anachunga yale mafuta iliyokuwa juu yake. Ingawa mtakabitu, lakini kuna kitu ambacho alimwagiwa pale. Kuna alama ya Mungu. Hata wakati vita ilipozidi, maaskari wa Daudi wanataka kwenda kumuua. Hata vamnuga walala dumbo wa nguvu, kibu yake ya maji imeenda. Sasa wakasema akatumalize huyu mtu anatusumbua, maana Roho Mtakatifu ndiye anamtesa na anataka kukuua. Daudi akasema atawachana na huyo. Huyo ako na mwenyewe. Bwana Yesu. Nataka nikuambie nini? Nataka nikuambie Mungu ambaye amezaliwa lazima azaliwe maishani mwako. Hivi watu wako na vigelegele, watu wamefanya mambo mengi, mambo mengi tu. Lakini je, katika foundation yako kuna kitu ambacho kinazungumza ndani ya moyo wako kwamba Yesu iko ndani? Haleluya. Maana Yesu ndio kifunguo cha maisha. Hata marenako bangilo, majina hiyo inabadilishwa, ni kama watu, ni kama kuona wanashangaa. Sina nime mwana moja, sina ni mfo mwana. Maana kama utaingia katika mpango wa Mungu, Mungu ana mpango na watu wake. Haleluya. Kilambo cha tesa bandu. Hata nilikuwa nazungumza na kijana wangu asubuhi. Nikamwambia shida, hata jana nilimwambia shida saa hii kwanza wale watu saa hii wanaanza huduma. Bwana sasa hawangojei rekunda, na Mungu ako na step zake. Bwana sasa Mungu ako na step. Je, kwa wana ni kama nafikiri umefanya masomo mengi, hata kama unafundishwa kupika kubonyero, alafu leo mtu mwenye amekufundisha aende ajifiche, mwambie haendelee. Ehe, ehe, ehe. Pale umeweka vijiko mbili, pale umeweka vijiko moja na nusu, na uliambiwa moja, umeongeza nusu. Sasa unaona, sasa Mungu anataka Akishakaa na wewe uende vile Mungu anataka. Haleluya. Na kurudisha tena pale pale kwa Abrahamu. Alipoambiwa atoke ni miaka mingi. Na ukihesabu hiyo miaka ilikuwa miaka mingi. Na Mungu alipomtokea tena, kazi ya mwanadamu ni kulalamika. Mungu, nimefunga siku fulani, hata nikatoa sadaka, hata nikafanya nini, kwa nini muujiza fulani haufanyiki? Mungu akamwangalia kwa kana tu, akaona bado Lutu ako pamoja naye. Na mpango ya Mungu hakuwa atembee na Lutu, maana yule Lutu ni mtoto wa Harani. Harani yule kwa Mulungu ya beki babaye. Bwana sasa. Sasa yule kijana bado alikuwa na roho ya baba yake, roho ya babu yake ya miungu. Na akasoma Biblia kwa chakokwa nomo nochelala na manaba. Na babu yake hizo miungu ndio alikuwa nazo. Na mpaka sasa. Sasa hapa huyu mtumishi wa Mungu amepata mateso hizo miaka zote, anacheleweshwa. Ukisoma Biblia unakuta amejenga madhabahu zaidi ya 5. 4, 1, 2, 3. Na jenga, Mungu anakuja mnazungumza, lakini hawezi kukuambia kama nakuona bado hujaambatana na yeye. Hakuna siku atakwambia toa sadaka. Wakati Mungu akaona huyu mzee hawezi kugusia na matuka hawezi kwenda, wacha niweke vita baina ya wachungaji wake na Walutu ili visigane. Ndio sasa alipokuja kutokea akakuta Lutu hayupo. Basi ndio akamwambia, maana alikuwa akikutana na Mungu lazima ajenge madhabahu, maana Mungu hawezi kukaa bila madhabahu. Anajenga madhabahu, lakini kazi yake ni kulalamika. Ona Mulungu kwa na hosia konsereke kuneka mwana konsereke kuneka bana bifuma kifuni kwapo kifuni kwapo tabia. Mungu anamwangalia tu. Mungu anamwambia hata mimi bado sijabadilisha mambo, tuko pale pale. Bwana asifiwe sana. Tuko pale pale, bado sijabadilika. Sasa kwenda popote. Sasa yeye anashindwa mbele kwanza. Lakini wakati siku ile, bila kusoma vizuri, siku ile alikuja na akakuta basi hakuna mtu. Ukiona le sijui ni baada atukune chukuna kosia ona hata Mungu hakuwa na mambo mengi. Kulikuwa ni usiku kama jioni huyu. Biblia inasema kwamba alishikwa na akatolewa hii azerokesa bwana hebu zigana no kweli. Tala tala hata talikali. Basi kaambia watoto wako watakuwa kama sanyernyerza tena na mchanga wa bahari. Tawu niba hata niko na ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ukirudi hapo kwa Biblia inasema nini? Waliporudi sasa kwa madhabahu, akaambiwa sasa weka sadaka juu ya haya madhabahu. Chinja kitu fulani, leta kitu fulani, weka kitu fulani. Na yale yale madhabahu ya zamani iliyokuwa inamsumbua ya kutotii neno la Mungu yakainuka wakati anaweka sadaka pale. Haleluya. Alipokuwa kuona watu wengi mahali pengine katika madhabahu za kwao bado hazijanyamaza. Akienda katika madhabahu ya Mungu, yale madhabahu ya Mungu kwa sababu ni kwenda kubahatisha. Ndio unaona watu wengi wanateseka. Tunatoka hapa naenda si wapi? Kwa nimesikia nabii fulani anatoa sadaka, lakini yale madhabahu ya kwao bado haijanyamaza, na yeye hajakubaliana na madhabahu ya kwao inyamaze. Haleluya. Juzi nilikuwa nafundisha kitu hapa, na hiyo kitu nitakuja kufundisha sana. Haleluya. Nitakuja kufundisha sana ili watu waweze kuelewa. Watu wanavunja madhabahu, lakini nimepata ufunuo mwingine mzito sana.
Vandu vavechikali na madhabahu lakini bado hawajafikia ile kiwango ambacho Mungu anataka. Kwa mfano, acha nirudi nyuma kidogo. Tunaulizana naga maswali, tuende mbele. Mzee alienda na miaka ngapi?
Mama
Wote jina wa ni mau.
Ama 79.
Eh?
79.
Yeye alikuwa ameenda mbele. Na
Baba alikuwa sijui ni 53.
53. So na bado alikuwa ni mdogo. Sasa katika yale madhabahu sasa, na yeye aliwekwa na nini? Aliwekwa na wokovu. Ndio alifika hapo. Na nitazungumza nini vipi ndio uweze kuelewa?